Nilikamatwa nikaenda polisi. Polisi kule wakanipiga, wananipiga kuhusu, yani kwa ajili ya huo mkasa. Yani ndugu mwandishi, kama unavyoona vidole vyangu, polisi waliniweka pale kwenye meza, wakawa wananigonga kwenye hivi vidole mpaka vidole hivi, yani kwenye hizi kucha, unaona hadi nimepinda vidole hivi.
Punguza dharau. Kuna mti unakomaa mahali kwa ajili ya jeneza lako, hivyo kuwa makini sana. Usichukie na kudharau watu bila sababu.
Mkoi TV.
Kwa majina naitwa Lucia Yakobo, nimezaliwa wilaya ya Kinondoni, ni mwenyeji wa Lindi,
Sehemu gani?
kijiji kinachoitwa Kiwalala. Unashuka Kiwalala unaelekea Ruo.
Okay, miaka yako?
Na miaka 22. Kwanza nashukuru kwa kufika kituo hiki kwa ndugu mwandishi. Niwashukuru EFM Radio kwa sababu wanaokoa, wanawajali wote, na sisi hasa hasa sisi wenye hali za chini. Hasa wewe kaka Livingstone kwa kuacha kazi zako, kwa kunisikiliza, nashukuru sana. Ninachotaka kuambia Watanzania, mna mzigo mkubwa sana niliopitia, hasa mkasa wangu. Yaani nilipigwa sana na nilikamatwa nikaenda polisi. Polisi kule wakanipiga, wananipiga kuhusu, yani kwa ajili ya huo mkasa. Yaani ndugu mwandishi, kama unavyoona vidole vyangu, polisi waliniweka pale kwenye meza, wakawa wananigonga kwenye hivi vidole mpaka vidole hivi, yani kwenye hizi kucha, unaona hadi nimepinda vidole hivi katika hiyo mikasa. Hilo likapita, nikamshukuru Mungu, lilipita salama, nilifanikisha katika huo mkasa wa kwanza. Sasa likaja likatokea lingine, hilo lingine likaniacha, likanifanya mpaka nikaenda gerezani. Yaani huo mkasa, huyo ambaye ni huyo dada tulikuwa tunafanya naye kazi, aliniambia tuna kazi tunaenda tunafanya. Sasa mwenzangu, baada ya balaa la polisi likaja tena balaa lingine. Huyo dada ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi kwa bosi mmoja za ndani, yeye mwenzangu akafanya plani zake akaiba mle ndani, mimi sikujua. Kuna jambo baya ambalo alifanya yule mwenzangu lililosababisha mpaka tufungwe jela. Baada ya kufanya lile jambo baya tukaondoka. Kuna jambo baya lilifanya mpaka likapelekewa sisi kufungwa jela. Wakati tukiwa tunaelekea huko polisi Mtwara, ndo tunatupo kwenye gari, yule mwenzangu alifanikiwa kukimbia na kuwaacha kukiwakimbia maaskari, kukimbia kusikojulikana akiwa mjamzito. Huo ndo mkasa ambao sasa ndo tunaanza, kwa sababu nawaambia ndugu zangu wanaofanya kazi za ndani wawe makini, wawe makini katika kazi zao. Kama hawajalipwa hawajafanyaje, wasifanye kama hivi ambao alifanya yule dada mpaka tukapelekewa nini kwenda kufungwa jela. Ndugu mwandishi, mimi ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto sita. Watoto wa kike wawili, wa kwanza dada, wa pili kaka, wa tatu mimi, wa tatu wa kiume. Tupo sita. Wao wengine wawili, dada yangu na kaka yangu, wao wakubwa walikuwa wanajitegemea. Mimi nilikuwa naishi mimi na mama. Babangu alifariki mimi wakati niko mdogo, baba yetu alifariki tukiwa wadogo. Sasa sisi mama tukawa tunaishi kule Mkuranga, wilaya ya Pwani kule, kijiji kinaitwa Luino. Kwa wazaliwa wa Mkuranga wa nani wanaweza wakakujua huko Luino. Basi mama yangu ni mkulima. Baada ya kufa baba tukawa sasa tuko kule mimi, mama na watoto. Mimi sasa hapo nilikuwa tu na miaka 9. Yaani ana akili ile ya kuwaza nimsaidie nini mama yangu, nikawa tunashindwa. Tumekaa na mama pale, nataka kuanza shule, mama yangu akasema da, Sasa hapa mwanangu, mtaanza shule, inabidi nyinyi mtwende Lindi kwa wazazi wangu ambao bibi na babu. Hatupeleke kule ili wakasaidiane na bibi kule kijijini, maana kuna wadogo zangu wa kiume watatu walikuwa bado hawajapitishwa suna. Na mimi mwenyewe kuna mila zile ambazo za kucheza wanaita kule wa Makonde unyago. Basi nikasema basi sasa mama, lakini mimi nataka kusoma. Sasa hayo masuala ya unyago, wakati serikali nasikia ya ruhusu mambo ya mila, ngoma ngoma nini hawazitaki. Mimi nipeleke shule tu mama. Mama akaniambia, bwana, mimi wewe usiwe mbishi, mimi usiwe mbishi wewe, mimi nimekuzaa, inabidi mnisikilize mimi. Mimi kwanza hali yangu yenyewe hapa kimaisha sio mzuri. Sasa basi akaniambia sasa mimi mwenyewe maisha hayo ya kuchezwa nini nimeyapitia hayo ya kimila. Wewe unavyotaka kukataa huko mbele akikukuta mikosi mikosi utakuwaje? Cha kufanya hapo wewe tuondokeni tu, mimi kwanza maisha yamenishinda huku siwezi, niturudi kwa wazazi wangu, bibi yenu na babu yenu, twendeni kule nitafanikisha, na inatakiwa tu, hiyo ndo wajibu wetu, ndo mila zetu za Wamakonde. Basi ndo tukaondoka 2008, tukaondoka kule Lindi. Kufika Lindi mama akaanza kulima. Kalima mwaka wa kwanza. Nilikutana alivyolima mwaka wa kwanza 2009, 2010 tukachezwa. Tulivyocheza 2010 wadogo zangu walienda jando, mimi niliwekwa ndani mwezi mmoja, ulikuwa mwezi wa hapo kijiji cha Ruo Lindi. Niliwekwa mwezi mmoja. Niliwekwa mwezi wa sita, ule mwezi wa kufunga shule. Waliokuwa wamefunga, maana kuna wale wengine walikuwa wanasoma. Mimi kipindi hicho sijabahatika kusoma.
Pole sana, naendelea.
Sijabahatika kusoma. Basi mimi nikawekwa mpaka wenzangu walifungua shule wakawa wanatoka hivyo hivyo wanaenda shule wengine. Mimi niliwekwa peke yangu, maana mimi ni Mmakonde. Kuna wengine wale wanaocheza kupitia msondo, mimi ukwenda Mkoleni. Basi nikatoka Ngoma nikaenda Mkoleni. Tulivyomaliza hapo, ni rafiki yangu akaniambia twende tukaimbie nini kwaya, tukaimbie nini kampeni, maana sina kazi sina elimu. Ikabidi tu twende. Tukaenda na mwenzangu tukaanza kwenye mazoezi tukaimbia 10,000 kwaya. Hapo bado ndo nimetoka Mwali. Kaka tumeimbaimba kampeni zikaisha. Nikaondoka, nikawa sasa naishi, nikatoka Ruo nikaenda kuishi na bibi yangu mdogo Kiwalala, kijiji kinachoitwa Kiwalala, kutoka Mnazi Mmoja Maumbika Kiwalala. Nimekaa Kiwalala na bibi yangu siku hiyo, nikasema ngoja niende wapi? Mtaa Majimboni pale. Nikaenda kufanya kazi. Nimeenda pale sasa. Ile kazi yenyewe ndugu msikilizaji, sijafanya. Sikufanikiwa hata kufanya. Nifika pale nikamwambia naombeni, nikaenda mpaka kwa yule mama. Bahati nzuri kama Mungu tu ananiongoza. Nikaenda nikamuomba kazi. Kijiji sikijui, sina ndugu, sina nani pale, yani ndugu ni binadamu wenzangu na Watanzania wenzangu ndo ndugu zangu. Kwa siku nilikuwa naishi hivyo kwa sababu sijasoma. Nikamwambia naombe kazi, akaniambia mwanangu, Mungu amekuleta, kazi utapata. Kwa leo muda umeenda, utaanza kesho, utabaki nyumbani na watoto na mtoto. Alikuwa na mtoto mdogo, hata kumuona huyo mtoto wenyewe sikufanikiwa kumuona. Basi sasa nikawa nimemwambia basi kama ni tuanze kesho, ngoja niende. Ninaenda hapo mbele kulikuwa na banda la picha, mimi nilikuwa napenda kuangalia filamu. Nikaenda ili niangalie maisha, maana napendaga wanapo act maisha yale wananikumbusha mimi.
Wananigusa mengine, ndio maana nikawa napenda sana filamu. Nikaingia banda la picha, nikawa naangalia. Nimekaa kama dakika ngapi, nusu saa haijaisha, nashangaa nakuja kukamatwa. Navyokamatwa na mnauliza na hamaki, ndugu msikilizaji, hata kama wewe kitu hujui chochote unashangaa tu unakamatwa, hujui unachokamatiwa nini. Nikawa nauliza nimefanya nini? Wakaniambia oh, twende tu hapo, ingia kwenye gari. Nimeingia kwenye gari nikamkuta mbaba mmoja. Yule mbaba ananiambia hujui ulichokifanya. Nikashangaa ndugu mtangazaji. Nikakati sana, niambia nimeiba simu. Ananiambia nimeiba simu mimi, simu zake za gharama. Ananiambia eti alinipaga lifti wakati mimi nilikuwa natoka, kama msikilizaji unaonisikiliza, kama kwenu Lindi, Mtama, unajua barabara ya kwenda Masasi na kutoka Masasi kwenda ile ile barabara upande. Sasa mimi nilikuwa naelekea wapi? Ananiambia kwamba alimpa lifti mtu ambaye alikuwa anatoka Maumbika nani pale Mtua anaenda Mtwara. Sasa pale eti fikiria mimi natoka huku Kiwalala naenda Mtama. Sasa mimi niliomba lift hiyo nikawa naenda Mtwara kufanya nini? Mbona sasa niko Mtama eh? Nikawa nalia, naomba mimi sijui. Akaniambia utajua na utasema uliowapa, uliowauzia au ulipoficha. Nikasema sielewi mimi. Akanipeleka hadi polisi. Ndio ile nilipofika polisi sasa. Polisi nilikaa siku 8. Nilivyokaa siku 8, ile siku ya 8 ndo akaja kunitoa. Akanambia, akawaambia huyo kwanza nilipigwa sana. Nilivyopigwa sana kwenye vidole humu. Wakaniambia sema, mseme tu mtu yoyote utaachiwa, sema tu mtu yoyote. Sasa kipindi hicho mimi nilikuwa na akili za kitoto bado, nilikuwa mdogo, nilikuwa na miaka 15. Wakanipiga, wakaniambia niseme tu. Nikasema, nikamtaja mtu ambaye simjui. Jamani, naombeni kama ananisikiliza huyo kaka anisamehe. Huyo mkaka anaitwa Lama, mimi nikasema anaitwa Lama Lama, anatokea kijiji cha Mnazi Mmoja pale. Wakaenda kumkamata, walivyomkamata yule kaka anataka kujitetea kwamba mimi huyu simjui, wakampiga, wakamwambia vua mkanda, ingia ndani. Yule kaka akapigwa, akapigwa, akasema mimi simjui, hajanipa kitu chochote, na kweli alikuwa hajui. Wakabidi ndugu zake waje wamtoe na dhamana. Mimi nikaendelea kuwa napewa mateso, napigwa, naulizwa. Haya, wakaniacha. Walivyoniacha nikakaa mle ndani, wakawa chakula wananinunulia wenyewe mara moja moja usiku. Wakija kuna mmoja ndo akawa ananisaidia, ananinunulia chakula ananipa. Nilikuwa nakula mlo mmoja, kuoga siogi, mpaka ile siku ambaye alikuja mwenyewe pale kituoni Mnazi Mmoja, huyo Sheikh Idrisa alipokuja akasema mimi namuombeni huyo mtu mlumiwa wangu. Akanichukua, wakaniambia ingia kwenye gari. Nilipoingia kwenye gari nikaenda pale stendi ya Masasi ambayo ni Mnazi Mmoja, tukavuka ng'ambo barabara, kuna ubaa moja kubwa pale maarufu, jina sikubahatika siku hiyo, maana nilikuwa siamini kama naachiwa mimi, maana sijafanya kosa lolote, maana nilihisi tunaachiwa, maana nilikuwa najua Mungu tu atanipigania, maana sijafanya kitu kama hicho na sitoweza. Nikaingizwa, nashangaa naingizwa duka la nguo, nikanunuliwa kanga na nguo za ndani, nikapelekwa, akaniambia nenda kaoge huko, fua nguo zote hizo, tia humu, badilisha hizi nimekununulia. Nikaenda afu zitie humu niletee. Na mimi kweli nikaoga, nikamaliza zile nguo nikabeba, nikampelekea hadi nguo ya ndani. Wasikilizaji jamani, ndugu, akazichukua zile nguo akaniambia ingia kwenye gari.
Mnazi Mmoja, kutoka Mnazi Mmoja mpaka Kiwalala kijijini hapo, akanishusha pale, akatangaza akasema, huyu nimezichukua nguo zake, mimi ndo Shehe Idrisa, atanikoma mimi kama yeye amechukua, na nina imani kachukua, azifiki siku 3 huyu lazima atakufa tu. Naenda kumsomea Albadili, mimi ndo shehe mkuu wa wilaya ya Masasi, naenda kumsomea Albadili mimi, huyu anakufa baada ya siku 3 tu huyu. Akaondoka. Alivyoondoka narudi nyumbani, kina bibi wananiambia kama ni kweli tuambie mjukuu wetu tujue namna ya kukutetea. Nikamwambia bibi, hamna kitu kama hicho, na mimi sitokufa, mimi sio mwizi, sitokufa bibi yangu, usiwe na wasiwasi. Bibi analia, ananiambia niambie mjukuu wangu. Nikamwambia bibi, fikiria, mimi nilikuwa naenda Mtama, huyo anaenda Masasi, sasa anaenda nani huku Mtwara, wapi na wapi, Masasi na Mtwara, wapi na wapi, unarudi nyuma, wakati mimi nilikuwa naenda mbele jamani. Bibi akaniambia haya, nikakaa, lile likaisha. Ndugu mtangazaji, lile likaisha. Lilivyoisha nikajua da, asante Mungu tena, nikamshukuru Mungu kwa vile nimetoka, maana nilipitia kwenye mtihani. Kwa vile alivyonishika walitaka wanipige wenye shoka, wakawa wanasema twendeni tumpeleke ofisi ya kata. Kwa wakazi wa Kiwalala, ofisi ya kata nadhani wanaijua. Wakipelekwa kule mtu mwizi, kama ni mwizi sio mwizi, kule mtu haponi, anauawa na moto, anapigwa mpaka kufa na anachomwa moto. Lakini mimi walining'ang'ania wakasema tunataka tumpeleke kule, lakini Mungu aliendelea kunisimamia katika maisha yangu. Amenisimamia sana, amenisaidia sana, nashukuru. Nikashukuru kwa hilo, likapita, likaja hilo sasa, hilo ndo kubwa kuliko hilo jamani. Kuna dada mmoja pale kijijini, yeye alikuwaga huko Mtwara, sasa anafanya kazi za ndani muda mrefu, alipoteaga pale kijijini akawa anafanya hizo kazi. Sasa siku hiyo alirudi nyumbani akanikuta mimi, akaniambia da, bora mdogo wangu nilivyokukuta upo tu nyumbani hauna kazi, twende kule Mtwara pale napofanya mimi, kuna msichana tu na wewe mkawe wawili, mimi nipo kaunta naangalia pale, mkiuza vyakula mnaniletea hela na vinywaji pale, soda nini mnaniletea.
Huyu dada kiumri alikuwa amekuzidi
Amezaliwa mwaka 88. Amezaliwa 88. Alikuwa na watoto wawili kwa kipindi hicho. Mimi kipindi hicho nilikuwa na miaka 15. Sasa tukaenda kwenye hiyo kazi. Tulivyoenda kwenye hiyo kazi, tumefanya, ndugu mtangazaji na wapenzi wasikilizaji, tumefanya ndani ya miezi mitatu, kama ni kweli mitatu ilikuwa tulifanya. Sasa
kwa huyo bosi huyo. Na yeye bosi alikuwa anajishughulisha na nini?
bosi alikuwa mwalimu wa shule ya msingi. Sasa tukawa tuna
Na mlikuwa mmekubaliana mshahara shilingi ngapi?
30,000 kwa mwezi.
Sawa, endelea.
Basi sasa tulipokuwa tunafanya, yule bosi alitulipa mwezi mmoja, tulifanya mitatu, mingine miwili akawa hajatulipa. Sasa yule mwenzangu ni mjanja mjanja na pia amenizidi umri. Mimi nilikuwa bado nina ufahamu, sina ufahamu ule wa kuwaza kwamba labda nitatue jinsi gani ili tatizo labda nisaidiwe kulipwa mshahara wangu. Nikawa sijawaza hivyo, kwa sababu mwenzangu nikajua labda anachokifanya ni sahihi na sikujua kinachotokea. Tukawa sasa, akaniambia bwana, tutaendelea kufanya kazi hapa mpaka lini mdogo wangu? Tuondoke, tuondoke tu, tusikae hapa. Huyu bosi hana nia ya kutulipa, sisi tuondoke. Sasa nikashangaa, ananiambia basi nenda kwanza hapo nje, maana alikuwa anakaa zile nyumba za shule kabisa. Huyo mwalimu alikaa pale pale shuleni. Akawa ananiambia sasa, kulikuwa na siku ya shule yenyewe, akawa ananiambia hebu toka kwanza nje, angalia huko nje kwanza, mama anakuja. Yeye akaingia ndani, kumbe kaingia, ameingia chumbani kwa bosi. Sasa alivyoingia kule, mimi sikujua alichoenda kukifanya kule. Nika pale tukapanga safari kweli, tukafanikiwa kuondoka. Tumeondoka, Tulivyofika kijijini, mimi sijui kinachoendelea. Fika kijijini, aliniahidi kwanza atanipa hela. Maana mimi nikasema hapa siondoki bila tujapata hela. Akaniambia nitakupa mimi, usijali. Mimi bwana wangu, kuna mtu alikuwa shemeji yangu tuseme, yani yeye si dada yangu, alikuwa na shemeji. Akaniambia
Bwana yake sio? Ndio.
akaniambia mimi nina hela, akanipa 50,000, nitakupa usijali, nitakupa elfu kama 30 hivi na 5. Sio mbaya mdogo wangu, na nina hela tu mimi. Nasema haya mwenzangu, sijui umezipata wapi, la kuwa wewe ulikuwa muda mimi sielewi. Haya, tukaondoka, tukafika ndo kijijini. Tulivyofika siku ya kwanza, kwanza namwambia tulivyofika pale pale, kabla sijafika nyumbani, nikamwambia naomba hiyo hela basi, na mimi nikienda nyumbani nijue nilichokuja kukifanya, nilichoenda kukifanya mjini, kazi nilizoenda kufanya, angalau wazazi wangu wapate hata angalau hata sukari, nikawanunulie sukari nibebe niwapelekee, ninunue hapo dukani. Akaniambia kwa sasa hivi hapa ngumu, sina hela, cha kufanya hapa wewe chukua hivi vitenge kaviuza. Nikamuuliza vitenge, wewe vitenge mwenzangu wewe nilikuona? Akaniambia mimi vitenge hivi shemeji yako alininunulia, kwa hiyo naomba mimi sivivai tena, uza tu mdogo wangu, hata kwa 18,000 18,000 ukipata sio mbaya, tutakupa usijali. Vilikuwa doti 2 vya wax, nakumbuka vilikuwa doti 2. Nikawa kweli mimi sikuweza chochote, nikaanza kuviuza. Nikawa natangaza kijijini, tena mtaa wao, mtaa wa shuleni, mimi mtaa wetu wa Majengo, nikawa nauza kuanzia ule mtaa wa Majengo, nauza kule kijijini Ruo, nauza. Sasa mara tumelala siku ile vile, wakawa wananiahidi tu kama yani wananiahidi tutanunua tu kesho. Hela yangu sijui nafuatilia, maana ni ghafla wale watu. Siku ile kweli nililala, tumelala, yeye alilala kwao, mimi maana tulifika jioni. Basi tumeamka asubuhi, nashangaa na maji namaliza, nataka nikaviuze vile vitenge sasa ili nipate hela, maana nimefika kijijini nimekuta hali ya nyumbani sio mzuri sana. Nikawa sasa ngoja nasema niviuze hivi nipate hata kujua hapa nyumbani tununue mboga nini tupike tule, hata wajue nimetoka mjini huko Mtwara. Basi nataka nitoke, nashangaa watu wanakuja wawili na mtu watatu ambaye anawaelekeza nyumbani. Hao watu sikuwafahamu, bali nilimfahamu yule ambaye alikuwa anamuelekeza, ni kijana wa pale pale kijijini Ruo. Wakaeleza kwa Bikwalala hapo pale pale hapo tumeshafika. Akaja mpaka pale wale vijana walivyofika, wananiambia dada, tunasikia unauza vitenge, sisi tuna shida ya kununua hivyo vitenge, viko wapi? Sasa vitenge hapo nilikuwa nanawa maji ili ningeenda nianze mtaani kuuza vitenge. Nikamwambia haya, afadhali viko ndani, mimi sijui kinachoendelea. Nikaenda kuchukua vitenge, naenda pale, vitenge wakawa wanatoa, wanaangaliana, vizuri. Nikamwambia 18,000 sio mbaya mkinipa kwa kipindi kile 2011. Basi tukaondoka. Unashangaa wananiambia tuondoke. Nikauliza tunaenda wapi tena, twende tukanunue tukauziane huko nani mbele ya safari, twende kwanza huko. Kwenda nashangaa tunafika hadi serikali za mitaa. Sasa huku ndo mmekuacha hela. Sisi tu wageni wa hapa, tumefika hapa. Nashangaa mwenyekiti pale wa mtaani pale serikali za mitaa anaanza kuniambia nyinyi kumbe ndo wezi mmefika. Na hapo sasa naanza kushtuka, naogopa, nasema wezi wa nini? Sisi tumetoka kule usalama tu, tena tunadai na tumeacha hela zetu kwa bosi. Tukasema tuondoke wapi? Nyumbani tu. Mwenzangu ananiambia tuondoke, mimi sasa sielewi. Nashangaa ananiambia, na kwanza nilimkuta na mwenzangu sasa hapo yupo pale pale ofisini. Maana kwao wao ni barabarani, ukitoka huko ni njiani, alafu unapita kwetu, mtaa wa kwao ni njiani, alafu unakuja kwetu sisi juu ni mwisho wa mtaa, yani mwisho.
Kwa hiyo ina maana yeye ndo alianza kuchukuliwa kabla yako.
Ehe. Akapelekwa sasa pale ofisi za serikali za mitaa, na wale vijana na mimi wakanipeleka pale pale, madai wananipeleka kuchukua hela ambazo za vitenge, kumbe sio hivyo bwana. Tulipofika pale ndo nasikia habari za wizi sasa. Hapo sasa mimi sasa nikaanza kuchanganyikiwa sasa, nikasema da, Mwanzo tu hapo juzi juzi tu tuseme nilikuwa ni miezi 4 tu imepita, bado haijaisha hili tena nalo mimi jamani, nimefanya nini mimi kwa Mungu jamani, mbona hivi?
Kipindi hicho bosi hajaonekana.
Bosi hajaonekana. Kipindi hicho bosi yupo Kiwalala, kijiji hiko ndo stendi, unashuka hapo stendi unachukua pikipiki ndo unakuja huku kijijini kwetu huko Ruo. Basi moja kwa moja wakasema tuondoke hapa, tuchukue pikipiki, tuwabebe, tuwapeleke, tuwapandishe kwenye pikipiki. Hapana, wale migambo kumbe ni migambo bwana. Wakasema hawa bwana, hawa ni watoto tu, hawa hawawezi kukimbia wala nini. Huyu kwanza hapo, hawa ni wanawake. Huyu kwanza mtoto, huyu hapa hamna, tuwajenge tu, wananong'ona kwa pembeni. Mimi sasa nasikiliza, niko makini. Basi tukaondoka. Tumeondoka na mwenzangu sasa ananiambia tumefika mto wa Lukuledi, yule mto mkubwa ulioanzia na Masasi sijui kule, mto Lukuledi huku mkubwa sana huo, watu wa Masasi, Lindi kote huko Kiwalala, Mnazi Mmoja mpaka Mkwaya huku wanaujua huo mto. Unaelekezewa huko baharini. Kuna daraja kubwa sana ukiwa unaenda Mtwara, unapita Mkwaya, unalipita hilo daraja, ndo kuna huo mto ambao sasa pale darajani huo mto ndo mto unaitwa mto Lukuledi kwa kule kwetu sasa. Umetokea huko Masasi. Basi nikaenda moja. Basi cha kushangaza sasa, nashangaa rafiki yangu ananiambia hivi, wewe tupa huu kwenye huo mto hizo vitenge, tupa. Tupa. Naomba nitupe nini? Wezi tumeshaambiwa wezi wenyewe tena wa vitenge. Sasa hivi vitenge si bora tu tuwapelekee, tushawapelekea hivi hatuna kesi tena. Ananiambia usiwe mjinga, tupa. Mimi naambia hapana. Vitenge vyake hivi hii tuvipeleke, tukishavipeleka tutakuwa huru. Basi sasa mimi sikujua pale kumbe kuna vitu vingine ambavyo ndugu mwandishi alifanya. Anavyoning'ang'aniza vile, mimi kwa akili yangu kwamba nikisema nikipeleka hivi vitenge kwamba tukienda kuwaonyesha watasema basi vitenge vyangu ndo hivi tu nimeviona basi. Lakini cha kushangaza ndugu mwandishi, nafika pale tena namuona yule mama ambaye ni bosi tena, nikasema ni vitenge tu vimlete hadi huku, vitenge tu hivi. Hala moyoni nikasema hivi itakuwa vitenge vinauzwa bei ghali sana. Nikasema basi hebu nione nitaendeleaje na mimi sasa pale ndo nasema da itavyoenda kutokea kwa vile ni vitenge au kama sio vitenge sijui sasa hapo. Lakini cha kushangaza ndugu mwandishi, yani mimi sijajua, yani sijaelewa chochote kinachoendelea. Nafika tu pale yule mama ndo anatuambia basi bora sasa nimewakamata, twendeni sasa. Wapi? Wanaambizana twende kituoni Mnazi Mmoja, tutoke pale kijijini. Nikamwambia tutoke pale kijiji sasa cha pili ambacho tumetoka Ruo tunaenda Kiwalala. Sasa tushafika hapo ndo tunatoka pale Kiwalala, wanatuambia tupande gari twende kituo cha Mnazi Mmoja, cha kituo cha polisi. Nafikiri kwa wakazi wengi wa Lindi wanakijua hiki kituo, maana ni kituo maarufu kwa pale Lindi, yani ndio mimi cha kwanza cha Mnazi Mmoja. Basi tukaenda moja kwa moja mpaka kituoni. Kufika kituoni, wale polisi wakasema, wakatoa pale taarifa kwamba tushawaona. Kumbe wale walipita hadi polisi, wakapita kuuliza, wakapita na kutuchukulia arabi pale, ndo wakaja kutukamata nayo kule. Wakaambiwa haya, ongereni. Sasa basi, maana walipewa wale migambo pale kituo cha polisi, wale migambo wakabaki. Yule mama alifuatana na mtu wake kutoka huko huko Mtwara, ambapo sasa pale mimi sasa kumbe pale alikuwa na kijana. Yule kijana sasa mimi sikujua kwamba ni askari ama sio askari. Maana sasa ndo tuliambatana nao tukaenda hadi pale mizani pale njia panda ya Masasi na Mtwara. Tukawa sasa tunaingia kwenye zile ice. Tumeingia kwenye ice sasa basi. Tumeingia ile. Tunavyoingia nashangaa mwenzangu, mimi nimekaa, mimi tena ndo nilikuwa sielewi, mimi nakuwa sasa yani naenda ili nikaokoke nirudi tu nyumbani kwetu niachane na mambo ya tena na yule rafiki na yule dadangu. Kwa hiyo sasa cha kushangaza, wakati mimi nilikuwa sijui, ndugu mwandishi, tumetoka ndo tumeshakaa kwenye ile ice, tunaelekea sasa Mtwara, tunapita pale Nani tunaacha hii nani njia ya kwenda Masasi, sisi tunaelekea njia ya kwenda Mtwara. Kabla yani hatujafika mbali kidogo, yani sijui yani mimi hata sielewi yani, na ule ubonge yule wa rafiki ya yule dada yangu sana, kama yani sio kama dada yangu, lakini ni dada kwa sababu yule alinizidi umri. Yule dada aliruka, sielewi ndugu mwandishi, yani alirukaje rukaje.
Huku gari inatembea.
Huku gari inatembea ameruka chap. Yani kanga imemdondoka, viatu vyenyewe kiatu vimevuka, yani alikimbia. Askari walivyomkimbiza hawakumuona alikotokomea. Sasa wakawa wamerudi sasa. Walivyorudi tukawa sasa
Kwa walimkosa pale.
walimkosa. Walivyomkosa sasa sisi, mimi sasa nikawa sasa ndo kama roho sasa wananing'ang'ania sasa mimi. Na sasa mimi nikawa sasa ndo wananilinda sasa, yani kama sijui kitu gani, yani msalaba wote sasa kawa wamenitwisha mimi. Yani wamenikaa sasa wananiangalia, yani sasa wakawa wanajirudi kwa kuniongelesha ile kwa moyo, kwa kunitia moyo, wananiambia huku ukienda we mwacha aliyokimbia tu, we ukienda huku hamna chochote wala nini. Basi ndugu mwandishi, tukaondoka moja kwa moja, moja kwa moja mpaka Mtwara. Fika Mtwara pale Mnarani Mashujaa pale kuna kituo cha polisi nako kule. Nikapelekwa kule, ilikuwa Ijumaa. Nilivyopelekwa pale tumefika usiku, ilikuwa saa 2 sijui. Nilivyofika pale sasa wakanipokea, wakaniambia nivue, nilivaa blouse nivue, nashangaa naambiwa vua. Mimi nilijua sasa ninavyoenda kwamba walivyosema tunaenda tu naenda kuisha nyumbani. Sasa nafika pale nashangaa wananiambia twende kituoni. Ndio nafika pale kituoni wananiambia vua hivyo nguo, nashangaa sasa nawekwa tena kituoni. I say, mimi nikasema sasa huu mwaka huu mimi Mungu mbona sielewi? Nikawekwa sasa mara kidogo, Mungu sio Asumani. Yaani nikajua labda anakuja kupewa mateso kama yale ya ule mkasa ambao yule baba huku nyuma. Nikajua anakuja kupewa tena mateso yale yale na wale wale maafande wamevaa uniform kama wa huko. Sasa nikawa naogopa, nasema hapa sasa mimi napigwa, nalia, nalia mpaka afande mmoja akawa anakuja ananiambia unalia nini? Usilie. Usiku sasa akawa anakuja akaniambia njoo lale huku, akanitoa kule kwenye selo lile la watu wala watu wakubwa wakubwa lile. Maana mimi nilikuwa kipindi hicho na miaka 15. Wakanitoa akaniwekea ile meza ile huku wanakohojiwa huku wanakokaa kama afande, nikalala kwa juu pale mezani. Wakaniambia usijali. Yule afande sijui alikuwa ni Mungu tu, mimi hata sielewi. Akawa ananifariji ananitia moyo. Nikikumbuka naumia. Nika sasa wananiambia huyu itabidi tumpeleke kwanza gerezani, gari la jela likija aondoke tu gerezani. Basi sasa mimi siku wakanambia ni kweli sheria hapa haituruhusu sisi kukaa na wewe na mahabusu siku 7, inabidi tu huyu tumpeleke wapi? Mahakamani. Tukitoka mahakamani lile gari likija la gerezani haende tu gerezani, maana ndugu wenyewe hawajafika na hana ndugu, na hii kosa yani kwamba huyu ni kosa lenyewe kwamba la madafu wanavyosema wenyewe, mahakama yawe mahakama ya ndizi hayo sijui. Kwa hiyo inabidi tu aende kule kule, huku sisi hapa hana ndugu, itakuwaje? Na sheria hairuhusu. Kweli ndugu mtangazaji, nikapelekwa moja kwa moja mpaka mahakamani. Nilipopelekwa mahakamani nikawa sasa nasomewa shtaka sasa, maelezo, nikajieleza, nikasema mimi sikuelewa chochote. Naambiwa sasa kumbe yule dada, naambiwa nyinyi mlichukua milioni 2. Yaani pale nilitamani hata kudondoka, maana niliona ni mzigo mzito. Ni mzigo mzito. Akawa anaendelea kunipa maelezo, kunisomea lile shtaka. Akaniambia kulikuwa na simu na vitenge ambavyo vilivyopatikana.
Noti 2 ndio hivyo hivyo vilivyochukuliwa, na simu na hiyo milioni yangu 2, hizo ndo hazijapatikana. Yaani ndugu mwandishi, kilichonishangaza sasa mimi kwa mimi siwezi kutumia simu, na kwanza sijasoma mimi kwa sababu tu ilikuwa mila kipindi hicho wananiambia nikachezwe mila, nikakatishwa masomo yenyewe sikuenda, sikusoma. Sasa hiyo simu mimi naitumiaje mimi na sijui kutumia simu? Simu yenyewe nimekuja kuijulia huku, ndugu mtangazaji. Basi nikapelekwa, wakanisomea, mimi nikakataa, nikasema sijui mimi sielewi. Unakataa nini? Hebu ongea. Nikamwambia sijui, mimi niliona tu mwenzangu aliniambia nikae nilindie tu nje. Sasa mimi sikuelewa, ananiambia kaa nje, mwangalie ticha kama anakuja. Sasa mimi sikuelewa, ndio huyo bosi wetu sasa. Sasa basi, sasa yule afande akawa ananiambia hivi, sasa wewe wale nani mhakimu ananiambia kama wewe unasema hujui kutumia simu, sasa mbona umekutwa na hivi vidhibiti hivi vitenge umekutwa navyo hivi hapo juu? Nikamwambia sawa, nimekutwa navyo, lakini mimi aliniambia kwamba vile ni alinunuliwa na mtu wake, mimi sikuelewa kilichoendelea. Sasa akawa ananiambia basi kama umekutwa na vidhibiti alafu vingine wanakataa, sasa mimi ngoja nikate haya masikio. Yaani nilikuwa natetemeka, nikajua tu hapo, yani yale yale yamerudi tena, yale ya mwanzo. Nikawa pale sasa, ukirudi tena tarehe nyingine utakuja kusema hebu muda umeisha. Nikatolewa, nikapelekwa moja kwa moja kwenye gari la wapi? La magereza. Tukaenda moja kwa moja mpaka kutoka pale kituo nani pale mahakamani mpaka Lilungu Mtwara, wakazi wa Mtwara, Gereza la Lilungu, wakazi wa Mtwara wa mkoa wa Lindi Kusini kote Lilungu wanaijua gereza kubwa la Mtwara lile.
Hilo Lilungu ni gereza.
Nikaenda mle, kwa mara ya kwanza kuingia gerezani. Yaani sasa nikaingia ndo kwa mara ya kwanza gerezani. Sasa basi ndugu yangu hajui yoyote, mama yangu hajui. Nikaanza sasa kukumbuka, nikasema sasa Mungu, mimi baba sina. Sasa kama sina baba na haya mateso ndo nilipangiwa mimi nije niishi hivi, mimi mtoto mimi Mungu. Nikasema anyway, Mungu baba mimi sina, naomba unitetee hii kesi, mimi nijue unaijua wewe utafanyaje Mungu. Kama yule dada alinifanyia, alikuwa ananiambia nije nifanye kazi ili nifikie huku kote, na kuachia wewe Mungu. Bahati nzuri nikawa nimemkuta mle dada anaitwa Monica. Huyo dada kama ametoka, Mungu ndi mkubwa, maana nilipotoka nikawa naendelea kumwombea. Sasa katika nilikaa ndugu mwandishi, nilikaa mle gerezani mahabusu, nilikaa kwa muda wa miezi 4 mahabusu tu hapo, bado sijahukumiwa, miezi 4. Yule sasa yule dada wakati napoenda mahakamani narudi nalia mimi, nalia tu, nalala nalia. Yule dada mwenzangu akawa anasali tu, mimi nikawa namwangalia, mimi saa ingine nalia tu nalala. Nilimeenda akawa ananionea huruma, akanambia mdogo wangu, cha kufanya mimi mwenyewe hapo unaponiona nimefungwa miaka 15. Cha kufanya hapo wewe, cha kufanya tusali tu mdogo wangu, Mungu atakutetea na Mungu atakusaidia. Pale ndo nikasema haya dada, akanipa tenzi, tukaanza kuimba, tukawa ndo nimeshazoea naanza kusali na mimi, tukawa tunalali bila kusali. Ndugu mwandishi, tukaanza maombi, maombi, maombi. Akaniambia mimi nafunga, tufunge, tufunge, tusile, tufunge, tumuombe Mungu. Nikamwambia haya, tukiwa gerezani mle mle.
Mkiwa humo ndani.
Basi akawa ananipa imani, tusali tu mdogo wangu, Mungu atakusaidia. Na umuona tu kama uko nyumbani. Kwanza acha kuwa na moyo wa kulialia, kaa mumpe Mungu nafasi haingie ndani akuone shida zako ili akutetee vipi. Na kuomba mdogo wangu. Nikamwambia haya dada, maana naye alikuwa ni mkubwa, alikuwa na mtoto kipindi hicho.
Nikasema haya dada, nashukuru. Akawa ananifariji, ananitia moyo kweli. Na mimi nikawa sasa nikaona mle ndani kama nyumbani, hata kama japokuwa tunalala saa 8 nilikuwa maana ni mazingira mwanzo alikuwa ananipa shida, lakini baada ya faraja na Mungu nini, nikawa naona kawaida kama tu nyumbani, japokuwa tunalala saa 8. Tukiingia ndani saa 8 kutoka asubuhi saa 2 tunakuja tunafunguliwa. Nikawa tunaona kawaida tu kama vile usiku unavyoingia tunalala. Ndio nilikuwa naona kawaida kwa vile tu nilimwachia yote Mungu, nikawa nasali. Nikaenda kesi yangu siku ya hukumu nikaenda. Ila pale kabla sijaenda kwenye kusomewa hukumu, ndugu mwandishi, napenda kusema nilisali, maana nilikuwa na imani pale tayari nishamjua Mungu. Nikaanza kusali ile siku kwanza nililala tunasali, tuna yule mwenzangu tuliomba. Yule dada ananitia moyo tu, akaniambia hapa sali tu mdogo wangu, utaenda kufanikisha tu. Basi mule gerezani kuna watu wa dini mbalimbali, ndugu mwandishi, nao tukawa tunavosali pale, tunasali, lakini wale wanajua tu Mungu wetu ni mmoja. Kulikuwa na Waislamu, kulikuwa na Wakristo, tunasali tu kwa tunaungana kwa pamoja kwa sababu Mungu ni mmoja. Tumesali sasa, usiku nimelala, tulivyolala ila asubuhi tumeamka sasa, wale wamekuja bwana jela kuja kufungulia gereza la wanawake, maana lazima waje wajue afya za huku wanawake wameamkaje. Utaratibu wa kule ndo huko hivyo gerezani, kwa sababu yule bwana jela anapokuja kwa wanawake sio kama vile anakuja labda kama watu wanavyosemaga wengine mtaani, nasikia wanasema bwana jela wanaingiaje wanaume kwa magereza la kike. Yule bwana jela kwanza afike hata huku chini kwa wanawake, anakaa kule juu mwisho kabisa kule ambako kuna vitengo wenyewe wametengeneza, kuna ngazi ngazi, ndo anawasalimia kule, hamjambo, hatujambo, ili aje kujua kama kuna wagonjwa ama una shida mbalimbali, maana kule kuna watu mbalimbali, kuna Wasomali, kuna kila na kuna yani kuna raia wa nje kama wa Somali, wa Burundi, wa Kenya, wote wapo mle. Sasa hao wote wengine wana magonjwa, kuna wenye TB, kuna wenye wanaoishi na virusi, yani wote wanajaliwa tu kama kawaida. Wanakuja sasa kujua zile afya zao zinaendeleaje, na wanatumia dawa zao wanazopewa vizuri, na zile dawa unamezea kwa nesi, kwa nani, kwa afande wa kike ambao kule tulikuwa tunaita meja, wanaitaga meja kwa wale ambao waliowahi kufungwa au kuingia tu hata kukaa mahabusu gerezani hata siku mbili, maana kuna wengine wanakujaga wakikaa siku kama wiki, wakienda hawarudi tena, wanaondoka. Wanaweza wakajua kama wewe usiofahamu, ndio inakuwa hivyo kwamba wanakujaga kwa staili kwamba wajue wagonjwa wanaendeleaje na nyinyi mmeamkaje. Ndio hicho. Kitoka hapo mnakimbia mchaka mchaka, mkimaliza unakuja uji, mnakunywa, naishi tu hivyo hivyo. Wameboresha tu vizuri, hamna shida. Lakini mimi niliona tu ndo vile niliokuwa mimi binafsi yangu nilichukulia tu kama nyumbani.
Kwa hiyo sasa hiyo usiku huo wa kwenda kwenye hukumu, endelea.
Usiku wa kwenda kwenye hukumu sasa ndo mimi nimelala nashangaa, ile asubuhi wenzangu wananishangaa. Masista, maana walikuja siku ya ile kama Mungu tu aliwagusa waje siku ile ile, wamekuja wakatuletea vifaa mbalimbali, maana kipindi hicho mimi tayari nilishavunja ungo mle mle, wakawa wanaleta zile za nani, pedi za watoto wa kike, sabuni za kuogea, dawa za meno, miswaki, chupi na vitu vingine kama sidilia. Basi kwa sidilia walikuwa waruhusu kwa sababu wanaogopa vitu vingine tu kawaida. Sidilia unaomba kama vile mtu tu wanakusaidia kama hujazoea. Sasa kipindi hicho mimi nilikuwa sina hata maziwa kwanza. Basi usiku sasa zile tu wakagawa na rozari, wale walikuja masista wakagawa na rozari, mimi rozari nikavaa.
Na usiku kweli tukaomba tukalala. Sasa asubuhi ile wanavyonishangaa na wauliza, mnanishangaa nini? Wanasema mbona una damu shingoni? Nikaanza kutetemeka, ndugu wasikilizaji, nilitetemeka maana nilijua labda sijui sina maumivu, sijisikii. Nikasema sina damu ya nini? Hadi wakasema twende tukaangalie kwanza kwenye godoro lako. Tumeenda ndani tunakuta mabonge. Yule nyapala akamuita afande. Alivyomuita yule askari wa kike, alivyokuja mle ndani akaingia akasema, hizi si damu tena, damu hizi mbona damu?
Wa kike.
Akawa anazibinya binya, mbona mbichi, mabonge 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 makubwa. Wakawa sasa, akawa anawaambia wenzangu tunaolala wote lile selo, nyinyi mnaolala selo hili, maana kulikuwa na maselo kama mengi mengi tu ya wanawake. Mnaolala selo hili, naomba mumwangalie huyu mwenzenu, labda kama ana mchezo wa kutoka damu puani mtaiona itarudi tena, kama sio damu sasa ni nini? Naombeni muwe mnasali au Waislamu muwe mnaswali mkiwa mnalala. Huku magereza kuna watu wengi, mko wengi, mmesikia? Tukawa tunasema haya. Basi mwenzangu yule akaniambia, Mungu tu, Mungu amekutetea, amekupigania mdogo wangu. Maana nikawa naona kama yeye ana maono, anavyoniambia vile Mungu amekupigania, labda walikuwa wanataka nia zingine tena, walikuwa wanakufuatilia wameshindwa mdogo wangu. Shetani anakufuatilia kwa njia nyingi. Kasema asante Mungu kwa kuniponya. Sasa ndo ile siku naenda mahakamani, ndo hiyo siku asubuhi tulivyoona hayo mambo, naenda mahakamani, naambiwa nasomewa, naambiwa leo siku ya kifungo, jitetee, maana leo hamna kusomewa tena, wewe jitetee.
Hukumu sasa.
Hukumu maana tunataka kujitetea kwako ili tujue tunakusaidiaje. Kaambia mimi kwanza mdogo na miaka 15, baba sina, familia yangu wenyewe hawajui, naombeni tu mtusaidie, mnitetee hata kifungo tu cha nje, naomba mnisaidie. Wakasema haya, subiri tu tujadili. Tukawa tumetoka nje sisi, wakawa wanajadili pale mawazee wa baraza, majaji. Sasa tukawa nimeitwa na mlalamikaji wangu yule mama tena, sasa bosi kama mlalamikaji wangu. Tukaingia chumba cha hukumu, nikaambiwa umehukumiwa kufungwa jela mwaka mmoja. Nikasema na Mungu tena mimi nakaa jela mwaka mmoja. Nasema ninakaa tena jela mwaka mmoja, jamani, mbona hivyo? Ina maana miezi 4 mahabusu na ule mwaka na miezi 4 jela tena mimi. Nikasema da, lakini Mungu nakushukuru. Mimi kama nilifanya au nilishikiwa na kwamba mimi sikulifahamu kwamba yule mtu kafanyaje mpaka nimesababishiwa mimi nikawa hivi. Na kuja leo nasomewa hukumu na mara napewa mikasa niende gerezani tena mwaka. Du. Hapo sasa, ndugu mtangazaji, nikasema sasa hii sasa, lakini tu acha nimwachie Mungu. Nikawa na mazingira tena nishazoea, yule dada ananitia moyo, nikawa sasa hata tena sina huzuni tena. Nikasema hapa cha kufanya sasa, bora nilivyoijua hukumu, maana kuliko kukaa mahabusu. Kuna wengine wanakaa mahabusu wapo kule wana miaka 5, wako bado mahabusu 3, bado tu wapo wamevaa zile za kiraia, hawajavaa ule urekebishaji magereza. Nikasema da, mimi acha tu nimshukuru Mungu, maana Mungu ni mkubwa. Nikaenda nikapelekwa gerezani, ndugu mtangazaji, ndo nikaanza sasa kutumikia kifungo changu cha mwaka mmoja, na hapo miezi 4 nyuma nishaitumikia ya mahabusu.
Kwa jumla yake
Kwa hiyo nikijumlisha pale, ukijumlisha jumla yake mwaka na miezi 4, hapo nikiwa na miaka 15. Ikaenda enda sasa nimekaa mle gerezani. Naendelea tu na maombi, maombi, Mungu anasaidia. Nikasema Mungu, wewe ndo unajua tu. Mimi kama nilifanya kwa kupenda, kwa kufanyaje, mimi sijafanya chochote. Kama sijafanya chochote, wewe Mungu utanilipia.
Basi ninakaa mimi ambaye mimi tu mimi mara milioni 2, hiyo milioni 2 yenyewe hata 100,000 kuishika, hata hiyo 50,000 yenyewe 50,000 sijashika. 50,000 yenyewe mimi sijaishika na sielewi hata nikishika 50,000 naweza nikawa kichaa. Hiyo milioni 2 hapana. Sasa pale nilivyokuwa sasa gerezani natumikia kifungo, nikawa nasema hata nikiendelea kulia, hata nilie mchozi wa damu haitosaidia, kwa sababu hukumu kashafanya nani, hakimu kashafanya hukumu yake, na mimi nishavaa zile jezi ambazo zinanionyesha tarehe ya kutoka na nilioingia. Kwa hiyo hata nikilia pale haitosaidia. Nikamwambia Mungu, mimi namsamehe alionisababishia haya matatizo yote, namsamehe na kuachia wewe Mungu, wewe ndo muweza wa yote. Na kweli ndugu mtangazaji na wasikilizaji mnaonisikiliza, Mungu anajibu. Mungu anajibu kwa sababu nilimwachia yeye yote. Cha kushangaza yani, nimekaa ile siku sikutegemea. Kwa hiyo ndugu mwandishi, nikiwa nimeshazoea pale sasa, yani kama yani napachukulia tu kama uraiani tu kawaida, yani kitu yani nilichokiamini kwamba Mungu ni muweza na ana nguvu. Hata wewe mama ambaye unalia huko sasa unanisikiliza, umeonewa na umedhulumiwa na umezaraurika, na kuomba baba, kaka, mama, hata we dada, na kuomba hayo machozi yako hayatomwagika bure. Mtumanie Mungu, muombe Mungu. Yaani kila kitu kinawezekana. Yaani wewe mshukuru Mungu kwa kila jambo. Hakuna aliyomtumainie Mungu hakakosa baraka za Mungu. Na kuambia machozi yako hayataanguka bure. Utakuja kulipwa kama nilivyolipwa mimi. Yule yule ambaye alinisababishia mimi nikawa mle gerezani. Yaani sijaamini, yani macho yangu nashangaa analetwa pale siku hiyo. Nimekaa tu yani kama Mungu ananiambia angalia mlango unavyofunguliwa. Na wale mahabusu maana wanaingia na kuna wengine wanaingia wakienda kusomewa huko wanaondoka, kuna wengine wanachukuliwa, yani matukio mbalimbali, wengine wanaletwa. Kwa hiyo mahabusu kama hospitali mnavyoonaga vile, kuna wengine wanaingia, kuna wengine wanaruhusiwa wamepona, ndio ilivyo. Sasa wale kuna wengine waliotoka, kuna wengine sasa ndo wanaingia. Katika wale wanaoingia mmoja wapo ambaye sasa naangalia ndo kuna yule ambaye alionisababishia mimi kufungwa mwaka. Wakati anaingia sasa namuona yule mtu ambaye alionisababishia yale matatizo akiwa amevishwa na nguo. Sasa kuna wakati nilikuwa nikikaa yani nawaza, naota. Kuna siku hadi naota kabisa nyuma huko naota.
Nyuma.
Sasa siku ile nilivyomuona yule dada nikasema sasa hapa ina maana naota ama roho ingine ikaniambia Mungu amekujibu. Nikasema ya, asante Mungu. Anakuja akiwa amekamatwa pale ndo anaingia. Na nikasema asante Mungu sana, maana wewe ni unajibu hapa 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 duniani unajibu. Kwa hiyo hata wewe msikilizaji, ndugu msikilizaji unaonisikiliza, usitegemee kumfanyia mnyonge au yatima ukaona umefanikiwa kimaisha, au kumnyanyasa au kumuonea mtu mnyonge. Hiyo hai, au usijione umefanikiwa ukasema nimemkomesha mnyonge. Mungu analipa hapa hapa duniani. Maandiko yenyewe yanasema usimnyanyase yatima. Kwa hiyo pale ndugu mwandishi alivyoingia nikawa nasema hii ndoto ama mimi hata sielewi. Ila nilishtuka, lakini sikushtuka, nikasema asante Mungu. Nikaona tu hapa hii sio ni ukweli, maana ile tu Mungu ile ndoto alikuwa ananionyesha itakuwa hivi, na kweli ikawa vile.
Basi sasa kaja yeye hajaniona sasa, ni maana alitukuta tayari tushafanyaje, tushalala. Akawa amefunguliwa mlango selo letu, akaambiwa haingie humo. Sasa sasa watu wa mule tulijaa, maana kuna wengine walikuwa wanatoka wanaingia. Basi wakati anashangaa shangaa sasa aelewe mazingira, maana si yeye ni mara yake ya kwanza na ugeni. Basi mule ndani kulikuwa na wengine wababe, wakawa sasa wamechukua magodoro wengine, maana tunajaaga, wengine waliondoka. Sasa wao wakawa wamechukua wale ambao waliondoka, wakawa wanachukua magodoro yao wanabadilisha, wanabebanisha, yani kama kuwe kama kitanda. Wengine hawataki ile wakilala wanajigusa chini, wanataka wawe kama kitanda. Mimi nilikuwa nayo matatu, wengine nao matatu matatu, wengine manne. Sasa wengine wabishi, ukiwaomba hawataki. Nikasema sasa hapa ngoja tu nimsaidie, maana mimi nishamsamehe na nimemfurahia, sikumuonesha tu, maana nikajua Mungu ndo amenifanya nimsamehe. Nikampa lile godoro akalala. Kwa hiyo ndugu mwandishi, samahani, kabla sijampa godoro, alivyokuwa anashangaa, nikamfuata na kumsalimia. Nikamwambia shikamoo dada Asha, akaniambia marahaba. Pale sasa na yeye anaanza kunionea huruma kwa kile alichokifanya, anaanza kulia sasa. Nikamwambia usilie. Mimi sasa hiyo hapo nilikuwa na imani ya Mungu tena hapo. Nikamwambia usilie dada yangu. Nikamfuta machozi, nikamwambia usilie dada Asha, ndio hivyo, usilie, mimi nishakusamehe. Ananiambia sasa, namwangalia kifuani nashangaa, maana ni kifungo kule unakiona hapa wanakuwekea kinani kitambaa cheupe, maana sare zile zinakuwaga ni rangi ya njano. Sasa wanakuwekea kitambaa cheupe afu wanakuandikia tarehe ulioingia na ambao ya kutoka. Nilivyoona nikashangaa anatoka, yani kifungo chake ni cha miezi 6. Kabla ile miezi 6 haijaisha nashangaa, yani acha tu ndugu. Yani nilijisikia imani sana ndani ya moyo, niliumia sana. Lakini nikasema Mungu asante, lakini ninyamaze tu, ninakuachia wewe ndio mweza, kwa sababu kumbe yule mwenzangu familia yake, ndugu zake wana uwezo, walimfuatilia kadri kule mahakamani siku hiyo mpaka hukumu inatoka, wakawa wanasema kwamba yule hana, hawakumkuta na kidhibiti, kwa hiyo hana kosa kubwa, kwa sababu tu alikuwa na yeye alikimbia, ndo kosa lake hilo walivyosema kwa kipindi hicho, kwa sababu familia yake ilikuwa hivyo, ina uwezo. Kwa sababu yani moja kwa moja hapo sasa wakanikandamiza mimi, nikaonekana mimi ndo mwenye muhusika, ndo kweli niliiba. Sasa inakuwa kama yule nilimsingizia. Basi yeye akafungwa miezi 6 na mimi yani basi mimi nikasema tu, nikapiga moyo konde, nikasema mimi kwa vile tu sikuwa na mwanasheria kesi yangu, na mimi ndugu sina, hawana uwezo, na mimi kwanza walikuwa hawafahamu. Nikawa nawaza nikasema da, afadhali hata angekuwa hapo babangu na mimi angenitafutia labda hata mwanasheria, hata nisingefikia. Yani nilikuwa nawaza naumia, ila tu nikasema da, asante Mungu, haya ni mapito tu, mapito hata Paulo na Sila walipitia. Kwa hiyo na mimi nikawa tu nimepiga moyo konde, nikasema tu, yani nikashangaa, nikasema hata kwamba mimi niliwaza hata atafungwa hata miaka 3, 4, 5, miezi 6. Haya, hapana, niliumia sana. Basi mimi wakaniambia kwa vile wewe ulikutwa na kidhibiti, mwenzio hajakutwa na kidhibiti, na ile nguvu za ndugu zake za kumtafutia hadi wakili, nikasema haina basi, haina haja, acha tu nimwachie Mungu. Akajaga yani akaja yeye ndo yani akaondokaga na ule msamaha wa rais wa nani huu wa mwezi wa 4 tarehe 26 sijui inakuaga muungano wa nini, sikukuu za muungano ile, ule msamaha yeye akatoka. Na mimi kaenda nikakaa, mimi nikajaga kutoka tarehe 9 Disemba, na tarehe 9 Disemba na mimi nikaja kutoka na msamaha wa rais.
Mwaka gani?
Sasa nikaja na mimi nikatoka.
Mpaka nilivyotoka sasa kutoka nyumbani, sasa ndio natoka sasa ile siku naachiwa, najiuliza naenda wapi, maana yani hata ramani yenyewe nianzie wapi niingilie wapi, yani sikujua. Kwanza nilikuwa kama yani sielewi nje na kuona, yani sikuelewi, naona mwanga si mwanga, yani naona kabisa yani kama napepesuka. Maaskari wakatuambia kwamba twendeni tuwapeleke mpaka wapi, stendi kubwa ile ya Mtwara mle ya daladala mabasi, ni tukaambiwa twende kule. Huku ukipita nani hapa Mnarani unaenda huku, jina linanipotea kwa vile kwanza nilipotokaga tu gerezani sikutaka tena hata kukaa tena, nikawa naona hata nuksi sasa yani. Basi tukapelekwa hadi pale stendi. Basi ndugu mwandishi, lakini yani hapo tunatoka sasa gerezani, sasa ndo tumepakiwa kwenye lile gari la jela lile, sasa tunapelekwa sasa tukaachwe stendi, kila mtu aingie kwenye daladala sasa anaoenda kwao, yani hamna tena kuachiwa hapo kwamba unaenda hivi hivi mpaka wanahakikisha kwenu wapi, unapanda gari
Unapewa nauli sasa.
Mimi nilikuwa sina hela, kuna wengine wanaingiaga na hela, wanavyoingia na hela, hela wanaziacha pale nani admission pale unapoacha nguo zako pale, unavyopewa nguo za jela, wanaandika pale namba ya mfuko wako wa nguo zako na hela wanakuwekea mule mule, unazikuta hata zikiwa milioni au wengine wanakuta wanaingia mle, maana sio wanyonge wote wote tu wanaingia wote sawa.
Wacha ukifungwa miaka 20.
Hata ukifungwa miaka 20 unawekewa hela zako. Basi sasa mimi sikuwa na hela kwa sababu yani nilikuwa katika mazingira hata mia nyekundu ile nilikuwa sina. Basi nikamwambia, nikamfuata afande mmoja wa kike, nikamwambia Meja, maana tulishazoea tuite yale majina ya kule. Nikamwambia Meja, usiniite tena Meja, wewe si ushatoka unanihitaji tena Meja. Nikamwambia basi mimi nishazoea, utaenda kuita na huko raiani. Nikamwambia nisaidie, mimi sina nauli. Nakumbuka akanipaga 2400 ambayo ndio ilikuwa nauli ya nyumbani. Nikapanda, nikamwambia 2400 inanifikisha na kushukuru. Kweli wakatubeba moja kwa moja. Akaniambia ukitaka msaada vizuri nenda kwa bwana jana. Nikamwambia hii inatosha, siingii tena humo ndani mimi. Nikaondoka. Wanakuaga vizuri, wanakuambia kama ulikuwa hujafanya usie, uepuke marafiki, uepuke, angalia. Nikasema haya, kajiangalia haya. Kweli tukafikishwa. Yani hapo njiani sielewi, yani macho yani hayaoni mbali, maana ile ushazoea ukikaa gerezani unaona tu ngome ya ukuta lile la gereza, basi hauoni mbali, kwanza muda wote mko ndani. Lakini basi nikawa yani sasa, lakini mle kwenye daladala yani kila nikijitahidi nione hata mbali, yani hata tunakona pale mtaa wa Wahindi ule, naangalia yale magorofa, yani naona kama giza giza, kama sielewielewi. Ila nikasema, nikawa siamini amini, nipo tena kwenye gari lile lile la jela, sasa tunapelekwa stendi. Lakini yani nikawa nasema hapa bado tupo tu kwenye ulinzi. Tulivyoingia kwenye dala, tunaambiwa sisi tunatolewa kila mtu mmoja mmoja, tunaenda na tunatoa. Yani kila mtu pale stendi anajua kabisa hao wanatoka gerezani, mpaka na gari la gereza limewaleta. Tumeingia, mimi nilikuwa na wenzangu tunaenda, wengine walikuwa wanaelekea Masasi, kuna wengine walikuwa wanaingia vituo vingine vya katikati, Mikindani, katikati humo vijiji vya nani humo vya njiani, Ruangwa wapi. Basi tukaa sasa tumeenda sasa pale tunaagwa pale. Nilipoona vile nikasema asante Mungu, maana naona niko huru sasa, nashukuru. Pale moja kwa moja moja kwa moja moja kwa moja mpaka kijiji cha wapi, Kiwalala. Nikashuka tena Kiwalala kwa nani, nikapitiliza, sikutaka hata kwenda pale kwa bibi yangu ambako kuna yale matatizo ya mkasa wa mwanzo kabisa ulionikutaga. Nikasema hapa moja kwa moja sasa niende wapi tu nyumbani, naona nishafeli, maana kila ninachotaka kukifanya sikielewi. Nikaondoka moja kwa moja nyumbani. Sasa nafika nyumbani, bibi mama hawaamini, maana niliwapotea kwa muda mrefu, hawaamini. Nikawaambia jamani, mimi nilifungwa. Sasa pale wanakuja kushtuka, maana wanajua tu labda wale yani hawakuelewa yani. Wengine walijua nimekufa sijapona, yani hawakuelewa elewa mazingira. Bibi mwenyewe analia, mama analia.
Basi wakaja wakanipokea pale, sikubeba kitu, lakini walikuja tu wananichukua, ila wananishika mkono, hawaamini amini, wananipapasa, wakanipeleka hadi nyumbani, wakaniambia usiingie kwanza ndani. Kwa imani zao tu wenyewe sijajua, wakawa wana imani kwamba eti labda nitarudi tena, maana nilishawaelezea, nikaanza kuwaelezea mimi kwa vile mliniona hivi sasa, pale ndo wanazidi kulia zaidi. Akasema kama ndo hivyo basi usiingie ndani kwanza mpaka tukupe maji na nguo zingine ukaoge chooni, bafuni, ukitoka huko zunguka huko nyuma. Yani nishapoteza, yani kijiji naona sipaelewi, yani macho yenyewe kwanza, yani ni bahati mzuri yani hapo sina hata mia wala nini. Dada yangu alikujaga kule kijijini kutoka Dar, alikuja hapo Luo. Alipokuja Luo sasa mama yangu akanambia mimi nahitaji hela hapa, akawa anawaambia wale, maana kuna hela zinatokaga huku mjini kwa mjomba mmoja zinapelekwaga huko, wanaendaga wanawapelekeaga wazee kina bibi, ndio maana ni wazee sana hawajiwezi, wanawapeleka. Sasa yule akaniambia bibi hawa kipindi hicho sasa mimi sijui kama kuna nani mkataba wa kutuma hela Tigo Pesa sijui. Nikamwambia mama, naomba mimi nikazifuate niende na dada. Nikaa tu sitaki. Dada akaniambia sitaki tena nikae pale. Dada akaniambia kweli mdogo wangu nataka twende. Nikamwelezea nikamwambia twende bwana kwa mama yako mdogo kule kuna mtu pale anataka mfanyakazi, utaenda utapata hata 30,000 tu kule da kule, na mimi nipo hapo karibu na dada yako yupo kule kule karibu. Nikasema haya. 2010 na ngapi hapo tulishakula sikukuu ile 9 Disemba. Sasa mimi Krismasi ya mwezi wa mwaka 2012 nikala nje. Krismasi ya 2011 nikala gerezani. Nilikula gerezani. Hii Krismasi ya mwezi wa 2012 nikala nje. Januari nakumbuka ilikuwa tarehe 17. Tarehe 17 ndo tulikujaga huku da. Kwa hiyo ndugu mwandishi, na cha kuambia Watanzania wenzangu, wasikilizaji wenzangu wanaosikiliza, kwamba so kila anaoenda gerezani hana makosa. Kuna ambao wanaofanya makosa kweli, kuna ambao hawana makosa kama mimi ninaotoa ushuhuda huu, kwa sababu hayo yote sijafanya kosa lolote kwamba kusema nimelijua nikafanya kusudi kweli nikahukumiwa, lakini nilifungwa huo mwaka na miezi 4 bila kosa lolote. Kwa hiyo ninachoomba, naomba sana mumtegemee Mungu. Yeye Mungu ndo muweza wa yote. Yeye Mungu ndo kinga yetu sisi wanadamu. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kumshinda Mungu. Usimtegemee mganga, usimtegemee mganga nani binadamu mwenzio. Wewe mtegemee Mungu. Tusali na kuomba, Waislamu, Wakristo wote ni Mungu wetu ni mmoja. Cha kufanya tunaomba tu, yani hilo tunawaomba, nawaomba sana. Nachopenda kusema, nashukuru sana, na kushukuru sana kaka yangu Livingstone Mkoi kwa kunisikiliza, kwa kuacha muda wako, kwa kujali maumivu yangu na kwa kuwasikiliza Watanzania vilio vyao kama mimi ninavyolia. Napenda kusema hivi, sio akili yako bali ni Mungu, na mimi sio akili yangu bali ni Mungu tu. Yote haya aliyofanya kwamba mimi nije leo hii hapa studio, ndugu mwandishi, kuja kutoa langu la moyoni, maana na imani sasa mzigo niliokuaga nao Watanzania wenzangu wanaonisikiliza ambao walikuwa hawajui, wananiona tu kama kuna wengine wanaonifahamu wananijua, wananiona tu hivi kimwili, yani nje nje, hawajui ndani ya moyo wangu nilikuwa na mzigo gani. Kwa mimi ninakuja kuutoa mzigo wangu, ndo ulikuwa ndo huo. Naomba tu kama nilivyokuwa mimi nimemshika Mungu mpaka hivi sasa ninavyoongea, ni Mungu tu ambaye amefanya hayo yote na mpaka yote kunikutanisha na kaka Livingstone Mkoi hapa studio. Nashukuru sana, nashukuru sana tena, naishukuru EFM. EFM naishukuru, naisikilizaga toka kipindi ni na mwanangu nilimzaa mwezi wa 4 2014.
Naisikiliza sana. Nakumbuka yani toka mwezi wa pili, sijui kituo ndo kilianza, sijui ilikuwa mwezi wa ngapi, nahisi hiyo hiyo 2014. Yani nilikuwa nasikiliza na naipenda sana kwa vile inasaidia sana na inainua wale wa Tanzania ambao kama mimi mwenye hali ya chini, inaniinua. Yani naona hapa yani na furaha kwamba moyo wangu mzigo, hata kama na shida, nashukuru tu Mungu, mzigo niliokuwa nao moyoni umepungua, yani umetoka. Yani mpaka hapo namshukuru sana Mungu. Kwa sasa hivi nipo tu nyumbani, ni mama wa nyumbani tu sasa hivi, na mtoto wa miezi 7, yule wa kwanza na mtoto wa kwanza, huyu wa pili, huyu hapa. Wa kwanza ana miaka 4, wa pili ana miezi 7. Baba yao ni mtu tu ambaye na yeye alikuwa kama vile mwanzo mimi nilikuwa vile shule yenyewe nilikuwa sijapelekwa, na yeye mwenyewe alipitia mitihani yake anaijua mwenyewe, kwa hiyo hakufanikiwa kusoma, akawa yani anafanya ile kazi ngumu zile, anabeba, anafanya kazi ya kubeba zege, akibeba zege akipata hela, akirudi nyumbani tunakula. Sasa hivi hayupo vizuri, anaumwa, kifua kinamuuma kwa sababu alikuwa anafanya zile kazi ngumu ngumu. Na walipoenda naye ndugu zake hospitali, wakaambiwa na daktari kule, wasi wanafanya kazi ngumu ngumu kwanza, yani hata maji yenyewe kubeba ni shida. Mimi mwenyewe hapo mwanzo, bora mtoto wangu wa kwanza hapo mwanzo nilikuwa najishughulisha, nauza mboga mboga, kwa nimeuza mboga, nikawa nauza miogo, nahangaika vile kadri niwezavyo. Kuna nyumba ambayo sasa tulikuwa tunakaa tunalipa pango. Ile nyumba mwenyewe mama yule hapa sasa, mwanzo tulikuwa tunalipa vizuri, akifanya kazi tunaweka, ikifika kodi tunalipa. Sasa baada ya kupata hayo matatizo ya kuumwa, hata ile kazi ambayo kwamba anafanya tuweke hela ya kodi hakubahatika tena, tukubahatika hata mimi miogo yenyewe tena nikawa sasa kijiwe chenyewe yani sina hela, mtaji sina. Nga tumeambiwa tuhame kwenye ile nyumba. Baada ya kuhama, kuna mtu ametupa tu hifadhi kwamba tukae kwa muda, na tunapokaa tujue tutafanyaje hapo baadaye, katustiri kwa muda tu. Kwa hiyo mimi jamani, nilikuwa naomba mchango wenu kwamba napenda nifanye biashara hili sasa, mimi niwe ndo niwalee, napenda kuwalea wanangu ili wasipitie katika yale mazingira niliyopitia mimi mpaka hayo yote yaliyonikuta. Nataka nikipata, naomba niwezeshwe mtaji. Ninatamani kufanya biashara yenyewe tena, ningependa kufanya biashara ya vitenge. Niwe nabeba vitenge napeleka kule nyumbani kule Lindi. Sasa hivi msimu huu wa mavuno kuna kuwaga na hela, watu wanapenda kununua kanga, vitenge, wamama wanapenda sana hivyo vitu, kwa sababu kanga naona ndo itakuwa rahisi kwangu ya kujiendeleza, hata nitapata hata uwezo wa kupanga sasa, ili nimshukuru naye yule alionistiri pale kwa muda.
Okay.
Ndio hilo tu, Watanzania nawaombeni sana. Mimi kwa sasa hivi nipo Kimara Bonyokwa huko nani Matosa, Kimara King'ongo ile pale. Kwa sasa hivi naishi kule Kimara ndo nilikopata hifadhi. Lakini na mume wangu naye amefiwa tena na dada yake, amesafiri na msiba, ameenda kuzika. Ukiguswa na haya maumivu yangu na maombi yangu, utaonana na kaka yangu hapa Livingstone Mkoi au Radio EFM.
Utakuwa umenipata na mimi pia, maana hapa ni nyumbani kwa sasa. Hilo tu Watanzania nawaomba sana.
Haya dada, pole sana na Mungu akutie nguvu.
Amina, na wewe pia.
Haya.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.